Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Aletius TV, mahali popote pale unapoendelea kututazama na kutusikiliza, na hapa ni katika eneo la daraja la mto Kagera ambapo ni karibu na nchi ya Uganda. Tumefika kufanya mahojiano. Hebu sikiliza mahojiano haya.
Naitwa Abubakar Isma, ni mkazi wa Kyaka, mkoa wa Kagera. Mimi naishi karibu na mto Kagera ambao kwa muda mwingi huwa kuna maji huwa yanajaa alafu yanapungua. Lakini tofauti na hacho kingine hamna ambacho nishawahi kukiona sana tofauti. Kuna daraja magari huwa yanapita, kuna na masemi nini, lakini tofauti na hapo tunasikiaga stori kuhusu vita vya Idi Amin, lakini kwa umri wangu mimi sikuwahi kuviona.
Na hapa mwenyeji wetu anaendelea kueleza kile ambacho kinaendelea katika eneo hili la mto Kagera. Tuendelee kumsikiliza.
Hapa labda huwa kuna muda tunakuwa na mamba, kuna baadhi ya mamba huwa wanakujaga kama asubuhi, wanakaa juu, wanaota jua, baadaye wanarudi kwenye mto.
Wewe uliwahi kuwaona kwa macho yako au mamba?
Ndio, na kiboko pia.
Anaendelea kutueleza yale ambayo yanapatikana.
Na samaki, kuna aina ya samaki ambao unaweza kukuta hata Victoria azimo au na baadhi ya mabahari mengine huko.
Okay, karibu na unaweza kumwambia nini yule ambaye anaishi nje ya mkoa wa Kagera? Ni kitu gani ambacho ukimwambia anafurahi kuja kuitazama Kagera?
Aje tutembelee, angalie, na kuna na mlima ambao tunasikia ilikuwa ni kama kanisa ambao tunasikia Amini alipigaga, iko karibu na mto Kagera.
Okay, kwa hiyo kuna vyakula gani ambavyo mtu akifika Kagera anaweza kutamani kwa maana ya kula vyakula vya Kagera?
Sisi kwa kweli huku ni wakulima wa ndizi.
Kama nilivyotangulia kukueleza kwamba hapa ni eneo la mto Kagera, kama unavyoweza kuona mawimbi katika eneo la mto huu yakiendelea kutiririka huku na kule. Lengo letu kubwa na ili ni gofu la kanisa la awali ambalo lilipigwa na majeshi ya Uganda mnamo mwaka 1978 kwenda 79, na unaweza ukaona vizuri kabisa daraja la mto Kagera, magari yakipishana yakielekea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania na mengine yakielekea nchi jirani ya Uganda. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kile kilicho bora mahali popote pale ambapo unaendelea kuitazama Aletius TV. Eneo hili ni eneo maarufu sana, maana limepata umaarufu wakati wa vita ya Uganda na Tanzania. Unaweza kuona mahali ambapo daraja la kwanza lilipokuwa katika eneo hili kabla halijaharibiwa na jeshi la Uganda. Mpenzi mtazamaji, usisahau kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia kupitia Aletius TV, nami nitakuwa nahakikisha taarifa mbalimbali zinakujia, lakini pia majira ya usiku usisahau kufuatilia ibada kutoka katika madhehebu mbalimbali ambazo zitakuwa zinakujia live. Hii ni Aletius TV, tumejipanga kivingine, na hii ni stendi ya Yesu. Unaweza kuangalia hii ni stendi ya Kyaka kama ambavyo unaangalia, inapatikana wilaya ya Misenyi, na hii ni barabara inayoelekea Karagwe na wakati huo inaelekea katika mikoa mingine. Yes, Aletius TV tunakuletea kile ambacho hakika na wewe mpenzi mtazamaji wetu unafurahi kukiona. Karibu Kagera, karibu wilaya Misenyi, karibu Tanzania, nchi amani, watu amani, watu wapendao utaratibu. Hii ni Aletius TV, tupigie kwa namba zetu za simu 0783 12 32 48. Ukiwa na jambo lako lolote litaruka moja kwa moja 0783 12 32 40.